Mwirigi Muriuki.
Baada ya wawakilishi wadi wote 67 katika bunge la kaunti ya Meru kupitisha hoja kumwondoa gavana Kawira Mwangaza mamlakani, Spika Bundi Solomon leo amemwandikia spika wa seneti. Spika Amason Kingi amethibitisha kupokea uamuzi wa bunge la kaunti ya Meru na ndani ya siku 7 zijazo kikao maalum cha bunge hilo kitaitwa ili kubaini iwapo Mwangaza alibanduliwa nje kihalali. Kwa sasa bunge hilo liko likizoni, ila linaweza kuandaa kikao hicho iwapo ombi rasmi kutoka kwa spika wa wengi au wachache kwa spika litaungwa mkono na maseneta 15. Kamati maalum ya kujadili maamuzi ya bunge la kaunti ya Meru litabuniwa, 6 wakiteuliwa na kiongozi wa wengi Aaron Cheruiyot na 5 watateuliwa na kiongozi wa wachache Stewart Madzayo. Ripoti ya kamati hiyo kuhusu hatima ya gavana Mwangaza inaweza kuidhinishwa ilivyo au kutupwa ama kufanyiwa marekebisho na seneti kupitia wingi wa kura. Mwangaza atapata fursa ya kujitetea mbele ya seneti na uamuzi kutolewa. Kwa sasa ni gavana wa kwanza tangu uchaguzi wa Agosti 9 kuandamwa na hoja kutaka kuondolewa ofisini. Anakabiliwa na madai ya utumizi mbaya wa mamlaka. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.